Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz bado anaendelea na ziara yake huko nchini Marekani baada tu ya kumalizana na London. Basi Diamond alirukia pale Marekani, New York, na akaendelea na mambo mengine, na tulishuhudia mambo mengi sana ambayo Diamond ameyafanya. Kumekuwa na video ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Diamond akiwa anafanya performance mtaani, yani ameonyesha ule upendo kwa watu wa Marekani kwamba yeye ni msanii mkubwa ndiyo, lakini ana uwezo wa kufanya kitu basi na watu pia wa kawaida, kwa sababu tunafahamu ile show kubwa ambayo aliifanya pale London, basi na Marekani pia walitamani Diamond aweze kufanya hiyo show kama ile ambayo aliifanya pale London, lakini Diamond bana ameamua kwa namna ya tofauti kuendelea kuwapa burudani watu wa Marekani. Basi akipita mtaani Diamond anaweza ashuke ndani ya gari na akaamua kuwasalimia mashabiki, na tulishuhudia kuna baadhi ya video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii Diamond akiwa anamuimbia shabiki, yani huyo shabiki wa huko Marekani ilikuwa ni sikukuu yake ya kuzaliwa, hivyo basi msanii Diamond akawa anamuimbia ngoma kadhaa ambazo ni za kwake peke yake. Sasa unaambiwa ziara ya Marekani ambayo msanii Diamond bado anaendelea nayo basi sio bure. Siku ya leo bana Juma Lokole ameamua kutupa siri kidogo ya mafanikio ya msanii Diamond na kudai kwamba hiyo ziara ya Marekani ilikuwa ni emergency tu. Yani Diamond kuna hoteli kubwa sana alikuwa anaifuatilia huko Marekani, mji mkubwa ule wa New York, ambapo unaambiwa msanii Diamond kuna hoteli alikuwa anatamani sana kuinunua na hilo wazo alilitoa miezi mitatu iliyopita. Sasa siku ya leo Juma Lokole akawa anaongea na kudai kwamba msanii Diamond bana yupo katika ziara zake huko Marekani, lakini unaambiwa sio bure bure, kuna hiyo hoteli anayoifuatilia, na kwa sasa hivi Juma Lokole anakuambia msanii Diamond tayari amekwisha fanikiwa kwa asilimia 98 kuichukua hiyo hoteli. Imebaki tu mambo ya mabadilishano ya pesa pamoja na hati miliki za hiyo hoteli kubwa ambayo Diamond ameenda kuinunua huko nchini Marekani. Na Juma Lokole anakuambia kwamba bosi wake Diamond bana hana mchezo kabisa, na ukiangalia ni moja kati ya msanii ambaye amepata mafanikio makubwa sana katika tasnia ya sanaa ya muziki, lakini pia ukiangalia msanii Diamond bana anatuwakilisha kimataifa zaidi, na ukiangalia kati ya msanii ambaye ametokea hapa Tanzania, basi msanii Diamond ni msanii wa kwanza ambaye amekubalika sana katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia show yake kubwa ambayo aliifanya tarehe 13 ya mwezi huu wa 6, basi unaweza kuona ukubwa wa Diamond upo kiasi gani, namna ambavyo alipata mpokezi yeye mwenyewe hakuamini, mpaka ilifikia hatua msanii Diamond anamwaga machozi akiwa juu ya jukwaa, hajaamini kama angeweza kutimiza hayo malengo yake. Lakini pia kitu ambacho sisi tunakijua ni kwamba msanii Diamond ana malengo makubwa sana. Aliwahi kuzungumza na kudai kwamba anatamani sana kuwa tajiri namba 1 duniani, japokuwa watu wengi sana walimcheka na kudai kuwa ukiangalia kuna mastaa wakubwa ambao wanamiliki pesa nyingi sana, lakini hawajawahi kuvunja hiyo rekodi ambayo Diamond yeye ana malengo nayo au anatamani hiyo rekodi aweze kuivunja. Wakamtolea mfano Cristiano Ronaldo, ni mchezaji wa mpira ambaye analipwa kiasi kikubwa sana cha pesa, lakini msanii Diamond yeye akadai kwamba hawezi kuangalia malengo ya wengine, basi anaangalia malengo yake ni nini. Na siku moja Diamond ametuahidi atakuwa tajiri namba 1 duniani. Unaweza kuona kwa huu mjengo ambao Juma Lokole siku ya leo ameweza kutuvujishia hii siri na kudai kwamba hii hoteli kubwa ambayo Diamond ameinunua huko nchini Marekani basi ina thamani ya zaidi bilioni 500. Sasa unaweza kuona bilioni 500 sio pesa za mchezo. Unaweza kuona msanii Diamond ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana. Tunaweza kusema bana hii hoteli ambayo Diamond ameenda kuwekeza huko nchini Marekani, basi kuna namna fulani hivi Marekani, namna fulani ambayo Diamond anatamani sana kwenda kuishi huko nchini Marekani. Kwa nini anawekeza zaidi nje na tofauti na kuwekeza hapa Tanzania? Ukiangalia hapa Tanzania msanii Diamond kitu ambacho anacho vinahesabika bana, ana record label ya WCB, ana media ya Wasafi, ana Wasafi Beti, lakini mambo ya kusema eti anawekeza kwenye mijengo, Diamond Platnumz kwenye mambo ya mijengo hapa Tanzania hatujawahi kabisa kumshuhudia, lakini unaweza kuona kwa mara ya kwanza ameamua kuwekeza huko Marekani kwa kununua hii hoteli kubwa.
ambayo siku ya leo Juma Lokole ameweza kutufungukia wazi na kudai kwamba ni hoteli ya zaidi bilioni 500 Diamond Platnumz zimemtoka. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.